Ukiweka dhamira katika kile unachokifanya lazima utafanikiwa tu, na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuangalia kazi za wenzetu ambazo wamezifanya.
Mara nyingi huwa tunatokea kwenye matukio mbalimbali ambayo huwa yanahusu wasanii sasa wa movie. Mara nyingi tunaenda kwenye vyama vya mikoa, tunazunguka kwenye vyama vya wilaya, lakini wasanii wengi wa movie wanaongelewa kama ushirikiano hamna. Tumetoka kuizungumzia hapo.
Wakati huo tunaruhusiwa kutunza jamani, mtoto mdogo huyu jamani, mnaposiku yuko hapo mmekaa tu, njoeni hela zenu.
Inasemekana ushirikiano hamna, wasanii hamtaki kuwaibua wenzenu wengine mradi nao wapate nafasi hiyo ambazo kama mko nazo nyie. Hii Joti unaizungumziaje? Hizi ni lawama ambazo zinaletwa kwenu ambao mmefanikiwa sana.
Ndio maana nikasema wasanii tunakutana na changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto ambazo nimezungumza ni hizo pia. Nisingeweza kueleza kila changamoto ambazo wasanii wanakutana nazo, lakini upendo kwa wasanii ni muhimu sana, na si kwetu, sehemu nyingi zipo. Unaweza wakaona unafanya jitihada na watu wakakwambia bana, tuko nyuma yako, tutakusupport, na pia ndani wao pia wanakusupport ni wasanii wenzio, lakini ukija kufanikiwa au ukija kufanikiwa, of course watu wanarudi nyuma kutengeneza chuki, kwa nini amefanikiwa, unaona? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho naweza kusema kwamba zinacheleweshaga sana mafanikio, kwa sababu nikichukia mafanikio yako maana yake nimechukia mafanikio yangu. Kwa hiyo wasanii, ndio maana unakuta wasanii wachache sana kwa huku kwetu Afrika wanaofanikiwa ni wachache sana ambao Mwenyezi Mungu anawasogeza, lakini kwenye upendo lazima mfanikiwe kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni kweli unayosema na inazungumzwa, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wa Tanzania. Tuna chuki, hatuna upendo ule wa dhati, na hata kama kuna support, una support tu ya uso. Kwa hiyo unakuta mtu anapambana yeye kama yeye mpaka anafika pale unasema da, huyu jamaa amepambana. Lakini laiti kama angekuwa anapewa support, na support tunazungumzia sio tu kwa wasanii, kwa sababu unakuwa tayari tumekutana kama wasanii. Support tunazungumzia ni matoka huku chini. Unakuta familia kama familia, wazazi, walezi hawana support sana kwa kile ambacho wanaamini kwenye sanaa. Lakini mpaka anapofikia sehemu ndio unasema hey, alikuwepo hapa huyu mtu, tulikuwa tunamuona. Lakini kama angekuwa ni wazazi au walezi wanatoa support toka huku chini, maana yake tungepata wasanii wengi sana ambao wanafanikiwa, lakini pia wana support kubwa kutoka kwa watu ambao wako nao chini. Yes.
Watu sasa hivi wanaizungumzia sana sanaa ya Nigeria, vile ambavyo wanasapotiana kwenye vitu vyao tofauti tofauti, kwenye mziki, kwenye movie, wanafanya vitu vikubwa sana. Lakini pia wanaileta kwa upande wetu sisi kama Tanzania, wasanii wanaonekana hakuna hiyo kitu ambacho kama ambavyo wanacho wenzetu. Hii imekuwa ni swala ambalo linazungumziwa sasa hivi na watu wanajaribu kulilalamikia hili kwenu hasa nyie wasanii.
Ya, ndio hicho ndicho nimekizungumza, na ndio narudia hilo swali nilokuambia. Changamoto ndio hizo ambazo tunakutana nazo, na tunatakiwa tujifunze kwa wenzetu pia. Kwa nini wenzetu wanafanya hivi na nani wanasogea? Au unakuta asilimia kubwa wasanii wenzetu wa Nigeria, huko Kenya, wapi wapi, kwa nini wanakuwa na vitu vyao, lakini unapofika kwenye swala la support unaona kabisa nguvu inaonekana. Na ndio maana unakuta wanasanii wengi au wachezaji mpira wanafanikiwa kwa wingi sana kuliko sisi. Na maana nimerudi kwenye hiyo point yako uliyozungumza kwamba wasanii wengi tunakosa kupeana support ya kweli ni kwa sababu ya hizo roho ambazo tunazitengeneza ambazo si mahali pake katika kitu kama hichi. Yeah, kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa support. Unaweza kukuta hapa waliofika wasanii wanaofahamika ni wachache sana, lakini wale ambao hawafahamiki ni wengi sana. Kwa hiyo unakuja kugundua nguvu ya wasanii wachache wanaofahamika kuja kutoa support unakuta ni ndogo. Kwa hiyo unakuta hata namna ambavyo unakwenda utaahidi nini au utasema kitu gani, unatamani kuona wasanii wengine wamefika. Kwa hiyo unawapa hope wao ambao leo hiyo wanasema wangekuwa na ndoto kuwa kama mtu fulani. Au sisi wenyewe ambao wasanii tumefanikiwa kufika hapa, unakuta asilimia kubwa mpaka amefika hapa amepambana kwa asilimia kubwa yeye mwenyewe na watu wachache ambao wengine wameshakata tamaa.
Jamani, makofi mengi sana kwake kwa Zuchu. Makofi mengi sana kwa Zuchu. Sasa unataka unikomoe mimi au unataka unikomoe mimi?
Kwa hiyo unakuta na yeye tayari ana roho ile ya kwamba kwa sababu nimepambana mwenyewe siwezi kumpa support mtu mwingine, kitu ambacho sio kweli.
Unanikomoa mimi, unataka kusema
Yes, na
Hii inaweza ikawa inadumaza sanaa yetu.
of course lazima idumaze. Na unakuta mtu anaona kabisa kwamba kwa sababu anakuja kufanikiwa atanipiko mimi. Kwa hiyo kama ana jitihada lazima amkwepe au amwepushe kwenye njia yake. Kwa hiyo ni tatizo pia.
Labda nikupe hongera, wiki moja iliyopita uliweza kupata tuzo ya mchekeshaji bora.
makofi mengi sana kwake. Asante sana Zuchu. Jamani, anaendelea siendelee?
Mchekeshaji bora.
Yes, mchezaji bora Tanzania.
Sasa mbona ina nini?
Yeah.
Lakini wapo ambao waliipinga sana. Sasa wasanii wenzako.
Zuchu, una dakika moja kumalizia.
Sidhani mteulia aliipinga nani?
Moja kati ya interview ambayo nimefanya siku chache zilizopita na mmoja kati ya mwigizaji mkubwa sana, namtaja Bambo, amekataa kama ile yote hajastahili.
Dakika moja.
Mimi niseme kitu kimoja, ile ilikuwa yani ile katika hesabu zangu, kwa sababu hata waandaaji hii kwao ilikuwa mara ya kwanza. Nafikiri kama ingekuwa wameandaa huko nyuma, nafikiri kuna kitu kingetokea tu. Lakini mimi naamini yani kama ingekuwa kama 21 Kwangu mimi ingekuwa kama 21 kwa sababu nikuulize tu wewe umeanza kunifahamu toka lini? Umeona eh? Na nilichokuwa nakifanya unakiona ukiona. Na sio inawezekana hata babako alikuwa mshabiki wangu mimi, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo
Unahisi Joti anakosa ile heshima ambayo anastahili kupewa?
hebu rudia unasema?
Unahisi Joti kuna heshima fulani anaikosa hivi katika wachekeshaji wa Tanzania?
Mimi binafsi sioni kama nakosa kwa sababu kazi yangu, management yangu inatambua nini nafanya. Na ndio maana unakuta hata makampuni makubwa ambayo nafikiri haina haja kuyataja, unayajua, wanatambua nini ninachokifanya na wanajua kabisa kwamba huyu jamaa tukifanya naye kazi tunaamini kazi yetu itasogea. Kwa hiyo lazima niwe na miiko katika kazi ninayofanya. Yes, yeah. Kwa hiyo heshima mtu kukupa au kutokukupa ni yeye mwenyewe anaona. Anaweza asikupe hadharani, lakini akakaa chumbani akakupa heshima. Akasema mimi nabisha tu kwa sababu na namna ya kubisha, lakini nikikaa ndani nasema jamaa nampa respect yani.
Makofi mengi sana kwake Zuchu. Asante vitu pale kwa meza kuu, wape mikono viongozi wetu, wape mikono pale kwa sababu ya muda pia na vitu vingine.
Moja kati ya kitu ambacho pia watu walikuwa wakizungumza sana ni kurudi kwa kundi la comedy, the comedy, lakini Joti hakuonekana humo ndani.
Asante kwa time yako, anza huku toa mikono hapo kwa Mheshimiwa Kaimu Dasi wilaya ya Kigamboni, dada yangu Augusta ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya anachukua hizo.
Moja kati ya swali ambao mashabiki wako pia wanalishangaa, kwa nini Joti hayupo? Maneno yamekuwa mengi sana. Leo tuko na wewe hapa, labda uwaweke wazi mashabiki wako, lakini pia hata Watanzania ambao wanakusupport.
Hii ni kujibu wewe, maki wengi wananiulizaga hili swali.
Asante. Mwenye CD zile naziomba, mwenye CD zangu naomba nilete hapa mbele.
Kabla mimi nilikuwa tayari na mikataba na baadhi ya makampuni ya TV station ambayo bado kazi sijafanya nao.
Naomba CD zangu, naziomba CD zangu, naziomba CD zangu hapa mbele sasa hivi.
Kwa hiyo ilivyofikia mimi tayari watu wakawasha washafunga mkataba, unaona. Kwa hiyo isingekuwa kitu rahisi kwangu mimi kufanya kazi sehemu nyingine.
Naziomba CD zangu hapa mbele.
Kwa hiyo mikataba ikiisha tutarudi kufanya kazi nao, au usipoisha kidao kikiongezeka tutaendelea kuwa na maisha yao kwamba bado tutakuwa nafanya kazi.
Simama, simama nazo hapo, simama nazo hapo. Naomba CD moja, tolee CD moja.
Unahisi kwa nini watu wengi walidhania labda kutakuwa na ugomvi ambao upo kati yako na wasanii wenzako?
Wasanii pamoja na viongozi, hizi CD ambazo zimekamatwa hapa hazitakiwi
Sijakusikia maana kelele. Unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi walifikiria kwamba kutakuwa na ugomvi kati ya Joti na wasanii wenzake, hasa hasa Masanja?
kurudi, na sisi kama wasanii, wadau, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, basi tunaombwa
Sijakusikia vizuri unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi sasa mashabiki ambao wanawafuatilia walihisi kutakuwa na mtafaruku kidogo kati yako na wasanii wenzako?
sasa hivi tunaingia kwenye harambee fupi, tunatakiwa tuzimalize CD hizi ili mfuko wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni uweze kutuna.
Hapana, hapana, mtafaruku hakuna na hauwezi kutokea.
Sasa tunaingia kwenye harambee,
Lakini kwenye swala la riziki au namna ambavyo Mungu anatoa mipango yake, ni kwamba inawezekana nilikuwa nimetangulia kwenye kitu fulani, na ndio maana ilipokuja swala la comedy kuanza kwenye au kuanza pale nilipoishia mimi, ulikuta tayari mimi nina kazi nyingine.
tunaingia kwenye harambee fupi. Hivyo basi
Kwa hivyo vitu vingine huwa vinaibukaga tu watu wanavizungumza.
nakuomba mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa Pierre njoo.
Tunaumaliza sasa mwaka 2021. Kitu gani ambacho utakimizi sana mwaka huu wote?
Wewe ndugu yangu njoo, njoo. Pierre njoo.
Siwezi kusema nitamisi vitu vingi. Kwanza hapa tunatamani tu kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe kwanza.
Tunaingia kwenye harambee hizi ya kununua CD inaitwa Kopelo, ni michezo na chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni.
Yani hapa imebaki masaa machache tu mjomba. Kusema kumisi ukiachana mwaka 2021 tushamalizana nao.
Tunafanya harambee, zinatakiwa hizi ziishe, zinatakiwa ziishe.
Kwa hiyo tunaangalia pale ambapo naamini tumekosea, tunachukua yale machache ambayo tumekosea kujifunza kuvuka 2022.
Kwa hiyo nikuombe mdhamini mkuu, wewe ni mdhamini wetu, nakuomba hapa mbele mara moja, nakuomba hapa mbele mara moja, njoo.
Lakini yote inatokana kwa sababu unaweza kaniuliza nitashindwa kujibu hapa hapa, lakini lazima tuangalie pale ambapo tumekosea na tunataka kujifunza pale ambapo tumeumizwa, tumeumiza, kwa hiyo tunavuka na yale ambayo machache ambayo tumeona na kila sababu ya kuyasogeza 2022 tuweze tukaendelee nayo.
Nakuomba mbele mara moja, njoo. Naomba mdhamini uje juu hapa, nasogea hapo.
Tunaingia 2022 sasa, target zako ni zipi hasa?
Naomba nimwite Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, ndugu yangu Elia
Mjomba, kuna target zingine sio za kuongea hadharani, lakini nina mipango mizuri tu.
Tuzo moja hiyo tayari, miaka inayokuja labda kuna zingine ambazo utazikusanya nyingi zaidi.
Mjata, kwa nafasi yako naomba uje hapa kwenye stage right now. Naomba uje kwenye stage na kuomba mwenyekiti wa chama cha waigizaji Temeke, najua, na kuomba uje mbele, na
Yes, tuombe uzima kwa sababu waandaaji walianza na mimi anasemaga toka nilipoanza mpaka sasa hivi ile ilikuwa kama mazoezi, hii inaanza sasa mechi rasmi. Kwa hiyo nafikiri nitachukua nyingi tu.
Lakini watu wanalalamikia Joti.
kuomba uje mbele, na kuomba ndugu yangu makamu mwenyekiti Ilala, ndugu yangu njoo mbele, na kuomba
Wacha watu. Wewe niambie alikuwa anataka kuchukua nani? Niambie nani anataka kuchukua? Mjomba wako? Unajua mtu anatakiwa aingie kazini. Mtu anatakiwa aingie kazini.
Kamara katibu
Yes.
Wanakuambia sasa hivi Joti sasa hivi anadili na YouTube, Instagram, lakini
Gungo, na kuomba njoo mbele,
Sasa ni kule
na kuomba dada yangu katibu wa chama cha waigizaji
kachukua tuzo jamani, mbona kama tuone serious yake ile vizuri.
kule ndo wako waandaaji walioangalia kule, sio sehemu nyingine.
mkoa, njoo mbele, njoo mbele. Devoto Mbaga, nakuomba uje mbele, njoo mbele Devoto Mbaga, njoo mbele, nakuomba mbele Devoto Mbaga,
Na sasa hivi ukizingatia dunia iko kwenye mitandao, dunia iko kwenye kiganja. Kwa dunia inavyotaka na wewe inabidi uende hivyo hivyo. Na ile nimechukua kwa sababu ya kule. Yeah. Na kama ingekuwa before kwenye TV zetu za chogo hizi pia ningechukua.
Nakuomba njoo mbele.
Watu wanataja wasanii wao.
Mheshimiwa, kwa heshima yako kubwa, Kaimu Dasi
Basi na mimi nimepewa na wao.
Bwana Joti, shukrani sana kwa Soda Moto MC leo.
dadangu Augusta ambaye unamwakilisha Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Kigamboni,
Yeah, poa, nashukuru sana pamoja.
Toa chochote kwa wasanii ambao umekuja kuwa support leo.
nakuomba kwa heshima yako, wote ni waita kawaida, wewe ni
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Movie ile tuliona.
mwenzetu, tafadhali njoo mbele.
Movie nimeiona.
Unaweza
Nakuomba kwenye stage nakuomba kwenye stage leo, njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa,
Movie nzuri, movie nzuri. Lakini bado tuna changamoto ya vitu vidogo vidogo. Unajua ukiangalia hata kama tungeweza kidogo kuweka budget nzuri, kazi ingefanyika vizuri.
Unajua kabisa una changamoto ya budget.
Yes, nakuomba kiongozi wangu sogea hapo.
Pale ukiangalia movie inaonekana kama ingekuwa budget imewekwa vizuri, watu wangefanya vizuri.
Na kuomba katibu chama cha waigizaji Kinondoni njoo hapo.
Kwa hiyo kuja kuangalia unakuta kuna mtu mmoja pale amekava nafasi chini ya 5 mpaka 6 kuhakikisha ile kazi inafika pale ilipo.
Katibu wa chama cha waigizaji Kinondoni Jafari Makatu njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa kwa dakika chache.
Kwa hiyo sisi kama sisi wasanii tuna lugha yetu, tunajuana, tunaelewana vizuri.
Njoo hapa. Naona na wadau wadogo wengine.
Tunajua kabisa ndugu yetu hapa kuna njia kapita, atakiwa apite vipi.
Naona wadau wengine huku. Ni wasichana wawili naomba.
Yes, lakini zaidi ni kwamba tuendelee kupeana support.
Naomba kwenye stage, wawili naomba kwenye stage.
Lazima mwambie bwana mtu na kila sababu ya kuendelea kwamba unaenda unafanya vizuri, ila ongeza hiki, punguza kile.
Naomba kwenye stage. Wote wawili sijui majina vizuri.
Ndio kauli zetu sisi ya.
Wote naomba kwenye stage. Njoni hapa kwenye stage, njoni kwenye stage, njoni kwenye stage.
Unapewa nafasi ya kuambiwa uwashauri kitu, unaweza ukawaambia nini kwenye makosa ambayo umeona?
Njoni kwenye stage hapa.
Tuachana maana wasanii wanasemekana kwamba kuna kawaida moja hivi, hamchani mwenzie makavu kama kakosea.
Nakuomba kwenye stage. Nakuomba kwenye stage. Twende mbele. Twende mbele, twende mbele, twende mbele. Twende mbele.
Kwa hapa mimi niwe mkweli, zipo changamoto.
Twende mbele. Meza hii naitaka meza hii.
Mfano kama unaweza kugundua sauti, wenzetu ambao wameendelea unakuta sauti, kuna sauti ya location, sawa, alafu kuna sauti ya studio.
Meza hii naitaka. Dadangu unatajwa sana wewe. Unatajwa sana, unahitajika kule mbele. Unatajwa sana nyinyi wawili, moja mbili.
Unaona, ili upate ile clear, yani ile clear sauti unayotaka kuisikia.
Tunaomba kwenye stage twende. Moja mbili, tunaomba kwenye stage dada yangu.
Kwa sababu unajua kugundua kuna vitu vimeinterferana, una kelele ya miti na nini, vile vitu vyote vinakuwa vinatengenezwa kwenye sound track.
Twende kwenye stage. Njoo kwenye stage, njoo kwenye stage.
Yes. Kwa hiyo kwenye upande wa sauti pia zile mwangu ilikuwa na kelele nyingi unasikia.
Njoo kwenye stage.
Yeah.
Kuna mtu
Njoo, njoo kwenye stage, njoo.
Picha pia unagundua ba kamera ilitumika hapa ni kamera gani?
Njoo kwenye stage hapo.
Yeah.
Yote ukimaliza interview na kuomba kwenye stage eneo.
kanidokezea sikioni, ananiambia bwana, mbona kijiji lakini watu wengine wamevaa kaniki, wengine wamevaa kawaida, mbona kama hatuelewi kijiji gani hichi?
Mwenyekiti wa chama cha waigizaji Koka au sasa rais wa shirikisho la filamu Tanzania ndugu yangu Jaka.
Yeah, na hizo naona kasoro ambazo pia umeona. Labda mimi niliona kwenye engo hii, wewe umeona kwenye engo hiyo.
Yanayofanyika yote hapa yako chini yako.
Kwa hiyo nitoke pia nawe uongee kwa ajili ya kusaidia wenzetu ya.
Hapa kuna viongozi wa wilaya na ni
Asante sana.
Haya bwana.
wanachama wako, tuna wadau.
Mimi nikapiga picha.